Mimi nakupenda tu, nakupenda tu.
Toka, siwezi kumpenda mlevi kama wewe.
Kase, samahani, huku ulipotoka umekutana na mke wangu?
Be. Mke wako Mwinga?
Huyo huyo Mwinga.
Kwa nini unamtafuta?
Mke wangu nilimkuta na mwanaume barabarani wanaongea. Sasa nilipomshika pale tukarudi mpaka nyumbani. Mimi naingia ndani kwa ajili ya kufungua mlango kwa sababu funguo niliyokuwa naye mimi. Naingia ndani, natoka nimwangalie hivi ili nimuite aje ndani tuyaongee tuyamalize, ndio kwanza amekimbia.
Lakini labda nikwambie kitu. Huyo ni mtu mzima, atarudi tu nyumbani. Huenda kawa ameogopa nini, atarudi, usijali, ungerudi tu nyumbani.
Hapana. Kiu yangu kubwa ni muone, kwa sababu hapa nilipo moyoni mwangu kuna kitu kinaniathiri sana. Ila asante kwa ushauri wako.
Ah, shemeji huyo.
Hey, shemeji.
Haya.
Habari za nyumbani?
Safi, vipi hali?
Safi, wanasemaje huko?
Ah, huko njema tu.
Safi. Sasa shemeji, hiyo safari ilikuwa nakuja kwako. Na vizuri nimekukuta hapa. Umemkuta mke wangu nyumbani kwako?
Mwingi rafiki wa tatu leo sijaonana naye na wala hajafika nyumbani. Vipi, kuna tatizo?
Shemeji, tatizo lipo. Maana nimekuja kwako ili nijue yupo. Kama hayupo acha nikamwangalie kwa mama. Nikishaenda kwa mama, kama kule nikimkuta, nitakuja naye tukae chini tuongee.
Hebu kwanza shemeji. Kwani kuna tatizo gani? Uniambie shemeji.
Haina budi shemeji, acha nikwambie. Wakati mimi nipo kwenye mizunguko yangu, nimemtumia message mke wangu, uko wapi? Akanijibu niko mtoni naoga. Kwa kuwa anapoogaga na pafahamu, nikaona niende. Kwa hiyo kabla sijafika eneo la tukio, nimemkuta barabarani anaongea na mvulana. Walichokuwa anaongea sijui, lakini kwenye hisia zangu kama mume nimeona lile jambo haliko sawa, sababu walikaa kwenye ukaribu. Alafu namna ya uongeaji ni watu fulani hivi wanajiachia. Kweli lile shemeji, kwa ukweli limeniumiza sana nafsi. Kwa hiyo kwa hasira nikamfokea, baadaye nikamchukua tukarudi nyumbani. Ile mimi naingia ndani kwa ajili ya kufungua mlango, kwa sababu mimi ndio nilikuwa na funguo. Naona mwenzangu amenikimbia. Kwa hiyo nimemtafuta huko na kule sijamuona. Kwa hiyo akili yangu ikanipiga moja kwa moja, anaweza akakimbilia wapi? Kwako. Na wewe unaniambia hayupo. Basi atakuwa kwa kina mama. Wacha niende kule kwanza. Baada ya hapo nitakuja shemeji.
Basi sawa shemeji. Wewe nenda kwa mama kamuulize. Mimi ngoja ni kwenye biashara zangu hizi. Utakaporudi jioni naomba tuonane.
Sawa. Wacha mimi niendelee kulifuatilia hili.
Basi sawa.
Nashukuru shemeji.
Haya.